Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zimekuwa juu yetu na hata umetukirimia siku nzuri ya Alhamisi ya leo, ili Mungu wetu tukaweze kukutumikia. Tunakushukuru Mungu mwema, tunakushukuru Mungu mtakatifu, tunakushukuru Mungu ambaye unatuwazia mawazo yaliyo mema, mawazo mazuri ya kutupa tumaini katika nyakati zetu za siku za mwisho. Ninakushukuru sana Baba kwa jinsi ambavyo umetulinda na umetupa tena nafasi hii. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi, na hata siku nzuri ya leo tena rehema zako tunazi experience kwa upya kabisa na kwa namna ya tofauti mno. Na sisi tuna kila sababu ya kukushukuru Mungu wa mbinguni kwa jinsi ambavyo unaendelea kutufadhili katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu tunapoenda kusikia tena neno lako la kinabii. Mungu wetu, neno lako li hai, tena lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga wa wote ukatao kuwili. Na sisi tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo liko tayari tena kwenda kutuhudumia katika jina la Yesu. Tunashukuru kwa neno lako ambalo liko hai kwenda kuhudumu na mioyo yetu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba tufunulie akili zetu tukaelewe na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tufunulie Mungu akili zetu, mioyo yetu ikawe wazi kupokea ujumbe wako Bwana unaoenda kusema nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pendo mwana Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu na ninamtukuza Mungu sana kwa ajili ya siku ya 28 ya mwezi huu wa 12, tukiwa mbele yetu tumebakiza siku tatu kabisa kumaliza mwaka 2023. Ninasadiki ndani ya moyo wako umejawa na mashangilio mengi ndani yako kwa jinsi ambavyo Mungu wa mbinguni amekutegemeza katika mwaka huu wote. Ninasadiki hilo, ninasadiki hilo. Kila mwenye akili timamu ndani yake atakuwa ana mashangilio ndani ya moyo wake kwa jinsi ambavyo Bwana amemtegemeza katika mwaka huu. Na mimi kwa kweli ninamtukuza sana Mungu kwa jinsi ambavyo amenitegemeza katika mwaka huu na kipekee kwa jinsi ambavyo tumeendelea kusonga mbele katika kutafuta uso wake siku kwa siku. Lakini siku hii nzuri ya Alhamisi ya leo, ninaendelea kujifunza pamoja na wewe kile ambacho nilijaribu kukushirikisha, baraka zinazopatikana kwenye Agano Jipya. Wakati Bwana Yesu alipokaribia kufa pale msalabani, alijaribu kukaa na wanafunzi wake na kuwaeleza tendo la kinabii ya kwamba yeye ataenda kufa na atafufuka. Anaenda kuutoa mwili wake kwa ajili ya ulimwengu, anaenda kumwaga damu yake kwa ajili ya ulimwengu, na akamwambia, damu yangu hii ni damu ya agano jipya, ninaenda kufunga agano na ulimwengu, ninaenda kufunga agano lililo bora. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema ni agano lililo bora kuliko agano la kwanza, analitaja hivyo. Na kwenye kile kitabu cha Waebrania, sura ile ya 7, anasema basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Tena wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae. Anazungumza kwamba ni agano lililo bora zaidi. Kwenye sura ya 8 anaendelea, anasema lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili. Maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya, Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao, lakini siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hili ndilo agano nililoagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake, na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mtoto wao hata mkubwa wao, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Kwa kule kusema agano jipya, amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa kikaribu na kutoweka. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, ninataka niweke jambo hili vizuri sana. Ninataka uelewe tuko kwenye agano jipya ambalo ni agano lililo bora. Mjumbe wake ni Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Kiunganishi cha agano hili jipya ni damu yake iliyomwagika pale msalabani, ambayo kwayo sisi tunapata msamaha wa dhambi, ambayo kwayo sisi tunapata rehema. Na anasema kwa sababu agano hili ni bora, anasema na ahadi zilizopo kwenye agano jipya ni ahadi bora zaidi, ni ahadi bora kuliko ahadi za agano la kale, agano la kwanza. Kwa ninatamani uelewe hili. Nilisema majuzi kwamba ninamfurahia Mungu kunipa neema kuishi kwenye agano jipya, maana hili ni agano lililo bora, ni agano lililo na ahadi zilizo bora. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumtukuza Mungu na kufurahia kukaa kwenye agano lililo bora, kukaa kwenye agano jipya lililo bora. Kwa hiyo hili nilitamani niweke msingi, lakini baraka nyingine ambayo ninataka uione iliyopo kwenye agano jipya ambayo sisi tunatembea nayo kama sehemu ya ahadi na baraka zilizo bora ni kwamba Mungu ametupa uzima wa milele. Kwenye Warumi sura 6 mstari wa 23 Biblia inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Mungu ametupa uzima wa milele. Na uzima huu wa milele anauzungumza wakati Bwana Yesu anaanza huduma yake hapa duniani. Yohana anaandika kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 21, anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, uzima wa milele unaanza na mtu kumpokea Yesu, kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mtu hapati uzima wa milele, haingii mbinguni kwa sababu alikuwa ni mtenda mambo mazuri sana hapa ulimwenguni, alikuwa ni mtoa sadaka mzuri sana.
Mtu anaingia mbinguni kwa sababu alikubali kuzaliwa mara ya pili kwa kuliamini jina la mwana kondoo Yesu Kristo, na si vinginevyo. Si vinginevyo. Kumekuwa na simulizi nyingi sana ulimwenguni humu za watu kufikiri wataenda mbinguni kwa sababu wanazozijua wao, kwa vigezo wanavyovijua wao, kwa vitu wanavyovijua wao. Lakini Kristo akasema, mimi ndiye njia, kweli na uzima, mtu haendi kwa Baba pasipo kupitia kwa mimi. Yeyote asiyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake hana huo uzima wa milele. Yeyote asiyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake hawezi kuingia mbinguni. Haijalishi anatupa sadaka za kiwango gani, haijalishi anatusaidia kwa kiwango gani, haijalishi ni mtenda mema kwa kiwango gani, haijalishi kwamba yeye kwenye sikukuu anaweza akakusanya vituo vya watoto yatima wa kiwango gani na kutoa misaada. Hiyo haina shida, mtu yeyote anaweza akafanya, hata wapagani wanafanya, hata waabudu miungu wanafanya. Yeyote asiyeliamini jina la Yesu, asiyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hana huo uzima wa milele ndani yake, hana huo uzima wa milele. Maana uzima wa milele ndio huu. Biblia inasema kwenye Yohana sura 17, Kristo alipokuwa anatuombea maombi ya mwisho kabisa, akasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Na hii ndio siri, mpendwa mwana wa Mungu, ninataka uielewe. Tunapoanza kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, uzima wa milele unaanza kuishi ndani yetu. Tunaanza mchakato wa kumjua Yesu katika maisha yetu. Tunaanza mchakato wa kumjua Mungu. Sisi hatuwezi kumjua Mungu kama hatujaanzia kwa jina la Yesu Kristo mwenyewe, kwa kuliamini jina la Yesu Kristo mwenyewe, kwa kumwamini Yesu Kristo mwenyewe, maana ndipo tunapoanza mchakato mzima wa kuanza kumjua Mungu. Na Yesu anapoomba ombi hili, anatamani tumjue Mungu Baba, Mungu wa kweli na wa pekee kabisa, lakini pia tumjue na huyu Yesu Kristo. Anajumuisha mchakato huu kama ndio uzima wa milele. Tukimwamini Yesu na kutembea katika mchakato wa kumjua, anasema ndipo tunapotembea katika mchakato wa kumjua Mungu kwenye maisha yetu. Hatutaweza kumjua Mungu kama sisi hatutaweza kupitia katika jina la mwana kondoo Yesu Kristo. Kwa hiyo unaona ya kwamba sisi tunapoliamini jina la Yesu tunasamehewa uovu, makosa na dhambi, na uzima wa milele unaanza kuishi ndani yetu. Mungu anaanza kuishi ndani yetu, na huo ndio uzima wa milele ambao yeye mwenyewe anausema katika kile kitabu cha Mathayo sura 19 mstari ule wa 16. Kuna mtu mmoja alipata kutokea kumuuliza Bwana Yesu, akamuuliza, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Utaweza kuelewa mpendwa mwana wa Mungu. Inawezekana tuna nyakati kama hizi ambazo pia kuna watu wanatamani kujua wanawezaje kupata uzima wa milele. Kuna watu wengi wamejaribu kujiuliza maswali kama haya: ninawezaje kuurithi uzima wa milele kwenye maisha yangu? Kuna watu wameuliza maswali haya kwenye maisha yao ya kila siku. Wameishi aina fulani ya maisha kwenye maisha yao. Kwa hiyo wametamani, hivi wanawezaje kuurithi huu uzima wa milele? Ninalo jawabu kwa ajili yako mpendwa mwana wa Mungu. Uzima wa milele unapatikana pale tunapokuwa tumemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ndipo ambapo uzima wa milele unakaa ndani yetu. Babu Yohana mwenyewe anazungumza jambo lingine, anazungumza kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza sura ya 3 mstari wa 15, anasema kila mtu amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua kuwa Kila muuaji hana uzima wa milele ndani yake. Sasa utakuja kuelewa kila ambacho yule mtu aliyemuuliza Yesu kwamba nifanye jambo gani jema ili niweze kupata uzima wa milele. Yesu alipata kumwambia hivi, alimwambia hivi, unazijua amri? Akasema amri ninazijua, nimezishika toka utoto wangu. Akamweleza kuhusu amri ya usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, uheshimu baba yako na mama yako. Yule kijana alimwambia Yesu, haya nimeyashika toka nikiwa mdogo, nimepungukiwa na nini ili niweze kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia usiwe na taabu, ukitaka kuurithi uzima wa milele, hebu nenda ukauze kila ulicho nacho uwape maskini, na wewe utakuwa na hazina mbinguni, alafu nifuate. Biblia inasema huyu mtu alichukizwa sana na jibu hili la Bwana Yesu. Lakini ninachotaka kusema nini? Wanadamu wengi wamejaribu kutafiti kwa akili zao na ufahamu wao na ujuzi wao kutamani kujua ya kwamba ili waweze kurithi uzima wa milele, ili waweze kuwa na uzima wa milele wafanyeje? Wamejiuliza sana maswali haya kwa nyakati nyingi na kwa mazingira mengi na kwa majina mengi sana. Yamkini kuna mtu pia anasikiliza sauti hii majira haya, ana yeye pia ndani yake anajiuliza, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Inawezekana kabisa kuna mtu anawaza kwa habari ya hilo, anawaza kuhusu hilo, anatafakari kuhusu hilo. Nataka nikutie moyo, nataka nikutie moyo mpendwa mwana wa Mungu. Yeyote anayemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anao uzima wa milele. Kwa sababu hii Mungu Baba alimtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili kila anayemwamini awe na huu uzima wa milele, aweze kuwa na huu uzima wa milele. Na mimi ninatamani hasa tunapoelekea mwishoni kabisa mwa mwaka huu, wewe ambaye unanisikiliza, na mimi ninatamani sana uweze kupokea neema ya huu uzima wa milele, uweze kupokea uzima huu wa milele. Nisingetamani tumalize mwaka huu hivi hivi, nisingetamani. Wewe unajua jinsi ambavyo umeishi maisha ambayo umeyaishi mwaka huu, unafahamu vizuri, lakini ninazo habari njema, ninazo habari njema mpendwa wangu, ya kwamba uzima wa milele upo kwa ajili yako leo, utakapokuwa umekubali kutubu uovu, makosa na dhambi. Itakufaa nini kuendelea kuishi kwenye hayo maisha unayoyaishi ambayo hayampendezi Mungu, ambayo yanamchukiza Mungu? Utaendelea kuishi mpaka lini? Bwana Yesu akauliza akasema, itamfaa nini mwanadamu apoteze nafsi yake, apate vitu vyote vya ulimwengu huu, lakini nafsi yake ipotee kwenye lile ziwa la moto, nafsi yake ipotee kule Jehanamu? Itakufaidia nini mwanadamu? Itakufaidia nini uweze kupata vitu vyote vya ulimwengu huu, lakini nafsi yako ipotee kwenye jehanamu ya moto? Itakufaidia nini? Itakufaidia nini? Kwa nini usitengeneze mahusiano yako na Bwana Yesu leo ili uweze kuwa na huu uzima wa milele? Wakati mwingine inawezekana umestruggle kweli kweli, umepambana kweli kweli kwa akili yako ya kawaida ya kimwili, umepambana kuweza kushinda dhambi, lakini ukweli ni kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaishinda dhambi kwa akili yake na uwezo wake. Yupo Roho Mtakatifu ambaye anaweza akatuwezesha. Tunapomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Roho Mtakatifu anaingia ndani yetu na kutufanya kuwa viumbe vipya na kutupa uwezesho wa kushinda uovu, makosa na dhambi, kwa sababu kwa akili zetu katika hali ya kawaida hakika haiwezekani, lakini yupo Mungu ambaye anatuwezesha, yupo Roho Mtakatifu ambaye anatuwezesha. Na mimi ninataka nimruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani ya moyo wako mpendwa wangu, ili akupe neema ya uwezesho huu, ukaweze kuwa na uwezesho wa kuweza kushinda uovu, makosa na dhambi, ili tukaweze kumtumikia Mungu tena vizuri katika mwaka ambao uko mbele yetu. Sijajua sana kama ulishawahi kujiuliza swali hili ya kwamba hivi ni kwa nini Mungu akuache uwe hai? Ulishawahi kujiuliza kwamba wanaokufa kwamba wewe ni mwema kuliko waliokufa? Kiuhakika sio. Lakini kwa nini Mungu akuache uwe hai? Mungu anakupenda, anatamani utengeneze mahusiano yako mpendwa wangu. Anatamani utengeneze mahusiano yako na Mungu. Anatamani utengeneze mahusiano yako. Ninakwambia Mungu anatamani utengeneze mahusiano yako. Leo kama utasikia sauti ya Mungu, Mungu anataka akusaidia utengeneze. Na neno la Mungu anasema leo hii tukisikia sauti yake, tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Yeye anataka tusaidie kutusamehe uovu, makosa na dhambi, ili tuweze kukaa katika mapenzi yake. Na mimi ninataka nikueleze jambo hili mpendwa wangu. Ninataka nikueleze jambo hili.
Mungu anatamani kukusaidia leo hii. Kama utakubali, Mungu yuko tayari kuweza kukusamehe ukaweze kutembea katika agano lenye baraka hii. Kama uko tayari, sema sala hii pamoja nami. Kama uko tayari, inawezekana ni mara yako ya kwanza kabisa unataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Au inawezekana unasema kwamba hapana, mimi nilikuwa nimeokoka na mwaka huu kwa kweli ninasikia ndani yangu sijamtumikia Mungu vizuri, ninataka nitengeneze na Bwana. Ninataka nikuongoze sala hii uweze kuomba nami katika siku nzuri ya Alhamisi ya leo, tunapobakiza siku tatu tu mbele yetu za kumtumikia Mungu kwa ajili ya mwaka huu ambao Mungu ametembea nasi kwa neema ya kipekee kabisa. Neema yake ya tosha, neema yake imejitosheleza kwa utoshelevu mkubwa sana katika mwaka huu. Yeye ametuvusha kwenye milima na mabonde, na mimi nataka nikuongoze kwenye sala hii kama uko tayari. Kama uko tayari, sema sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, nimesikia sauti yako, mimi ni mwenye dhambi, ninakuomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini Alhamisi ya leo, Baba, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Karibu Bwana Yesu, karibu Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Katika jina la Yesu ninamkataa shetani na mambo yake yote. Ninakuahidi Bwana Yesu, niko tayari kukutumikia tena kwa ajili ya siku zilizo mbele yangu. Katika jina la Yesu, nipe hekima ya kuzijua siku zilizo mbele yangu. Katika jina la Yesu Baba ninaomba, amen. Mungu akubariki. Mungu akubariki kwa kufanya maungamo haya pamoja nami. Na kabla sijaenda kuomba kwa ajili yako, ninataka nikusaidie jambo hili mpendwa wangu. Nataka niombe kwa ajili yako, lakini nataka nikusaidie kama ulikuwa hujapata nafasi ya kwenda kanisani na umesali sala hii pamoja nami. Ninaomba katika jina la Yesu, pata nafasi ya kujiunganisha katika kiti cha enzi ili Mungu aweze kukusaidia pamoja na watakatifu wengine. Tafuta kanisa lililo karibu na wewe, hasa kanisa ambalo watu wako serious kumtafuta Mungu. Watu wanakutanika kwenye maombi, watu wanakutanika kujifunza neno la Mungu. Achana na kanisa ambalo linafunguliwa Jumapili tu. Sikiliza, kanisa ni mahali ambapo linatoa huduma. Kanisa ni zaidi ya hospitali. Tumefanya makosa sana watumishi wa Mungu kufungua makanisa Jumapili tu, kufungua makanisa mara mbili mara tatu tu kwa wiki. Kwa nini? Wakati ni sehemu ambayo inapaswa kutoa huduma siku zote za wiki. Kwa hiyo hebu tafuta kanisa ambalo watu wako serious, wanaenda kumtafuta Mungu kwenye maombi na kujifunza neno la Mungu na walio na malengo ya kumtafuta Mungu. Nenda mfuate kiongozi, mwambie mimi nataka nimtumikie Mungu pamoja nanyi, nimeokoka, nimeongozwa sala ya toba, nataka nimtumikie Mungu pamoja nanyi, na atakupokea na atakusaidia kukuongoza katika njia iliyo sahihi kabisa katika kumtumikia Mungu. Baba yangu, ninakushukuru sana kwa sababu wewe ni Mungu mwema uliyejaa rehema na kweli. Ninakutukuza Mungu wa mbinguni kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Baba umetenda katikati yetu, na ninalihimidi jina lako Mungu mwaminifu katika jina la Yesu kwa sababu ya uaminifu wako mkuu ambao Baba wewe umeendelea kuachilia juu ya maisha yetu. Watoto wako hawa wameokoka leo, wanatamani Mungu kusimama tena kwenye maisha yao wakutumikie wewe. Mwaka huu yamkini haukuwa mzuri kwao, walianguka, lakini Baba wewe kwako mwenye haki ataanguka mara saba, na wewe Mungu utamwinua. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama yako Mungu ni uzima wa milele. Na kwa sababu hiyo ukakubali kumtoa mwana wako wa pekee Yesu Kristo afe pale msalabani ili sisi tuweze kuokolewa. Kila anayemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anao huo uzima wa milele ambao Bwana uliufanya kupitia mwana wako mpendwa Yesu Kristo, ili kila mtu ulimwenguni anapomwamini Yesu awe na huo uzima wa milele. Ninakushukuru Mungu uliyejaa rehema na kweli. Basi utukuzwe Mungu, wewe unayetenda mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tunayokuomba Bwana. Ninaomba ukamuimarisha mtoto wako huyu Mkutanishe na sehemu sahihi kwa ajili ya kukuabudu wewe. Mkutanishe na sehemu sahihi kwa ajili ya kutafuta uso wako Bwana. Mkutanishe na watumishi sahihi kwa ajili ya kuendelea kujifunza kutoka kwako Bwana. Na mimi ninakushukuru, ninamkabidhi mikononi mwako, ninaibariki Alhamisi ya leo kwa ajili ya majukumu ambayo watoto wako wanaenda kuyafanya kila wanapoenda kuingia na kutoka. Baba, ninatamka baraka juu yao, ninaachilia neema juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe utukuzwe Mungu ambaye utaenda kuwaimarisha na kuwapa neema ya kuendelea kukujua wewe Mungu, kwa sababu uzima wa milele ndio huu, watu tukujue Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma e Bwana. Naam Baba, ninawaacha mikononi mwako, tusaidie sasa kusonga mbele. Sante kwa ajili ya Alhamisi ya leo, ninaibariki siku hii, ninatamka baraka e Bwana kwa kila jambo jema watoto wako wanaenda kufanya. Mungu wangu likabarikiwe, na wewe Mungu ukapate kutukuzwa katika yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wema wako na fadhili zako Baba vikawe juu ya watoto wako hawa, waepushe na kila ubaya, waepushe na kila ubaya Mungu, waepushe na kila uovu ulio juu yao katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba utisho wako utangulie mbele yao, lakini ni ombi langu pia Bwana ukapate kubariki kila kazi ya mikono yao wanazoenda kuzifanya katika siku hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu ninaombea na kuwabariki katika jina la Yesu, amen. Mpendwa Bwana Mungu, Mungu aliye hai akubariki sana. Shauku ya moyo wangu, ninatamani tunapoenda kumaliza mwaka huu na siku hizi tatu zilizo mbele yetu, tarehe 31 tutaenda kuweka agano la kumtumikia Mungu kama ambavyo nimekuwa nikiagana pamoja na wewe. Tutaenda kufanya agano hili. Kwa hiyo jiandae, tarehe 31 tutaenda kufanya agano hili kwa neema ya Mungu. Kozi watakaokosa basi tutafanya tarehe 1 kwa utukufu wa Mungu. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. Nikutakie baraka za Mungu Alhamisi ya leo. Kama utakuwa na jambo lolote la kunishirikisha, namba zangu ni 0758 4438 73, 0758 4438 73. Mungu mwema na mwaminifu akubariki.
Mtakatifu.